Basi karibuni sana na nikukaribisha sasa na mtu aliyejiandaa kwa ajili ya wimbo, mwalimu wetu, karibu sana.
Wimbo 139.
Tuombe. Tunakuhimidi Mfalme wa mbinguni, sante kwa sababu ya masaa ya ibada ya Sabato ya leo. Tunakushukuru kwa sababu tumetanga tanga ndani ya siku 6. Hatukujua litakalojili baada ya siku 6, lakini kwa neema yako Yesu umetufanya kuwa wazima leo, na kwa ajili ya siku hii uliyotupatia kama zawadi, tunu maalum kwa ajili ya watoto wako wateule. Tumekuja kwa pumziko lako Bwana. Tumekusanyika hapa kusanyiko kama mtu mmoja. Ni siku ya kutangaza ushindi kwa ajili ya kuweka msingi huu, kama vile wana wa Israeli akiongozwa na Ezra walivyoweka msingi wa pili katika Jerusalem. Ni historia nyingine tena leo inaandikwa mahali hapa. Tunakushukuru kwa fadhili zako nyingi mno, maana hata kufika mahali hapa tulipofika sasa, Mungu wa pekee ni huruma zako na neema yako. Hakuna mengi mazuri ambayo mwanadamu siku zote anakufurahisha Mungu, lakini umekuwa ni Mungu wa nafasi ya pili siku zote. Tunakushukuru. Tumekuwa ndani ya siku hizi 6. Mahali fulani inawezekana hatukwenda vizuri. Leo ni siku ya upatanisho. Mungu pekee, tukiri watoto wako, tufute dhambi zetu. Baba, futa majina yetu katika kitabu cha kumbukumbu kitakacholeta hatia, lakini liandike katika kitabu kile cha uzima cha mwana-kondoo.
Mahali hapa tumekuja tukijiziri. Tazama, endelea kutuongoza, endelea kutubariki, tupatie baraka zako za kipekee, ikawe ni sabato yenye baraka kubwa, maana tunaamini tuna jopo la malaika mahali hapa tukiendelea kuabudu nao leo. Tunaona ushindi mkubwa sana ukiendelea kututangulia. Asante wako wakubwa kwa wadogo mahali hapa, usiwaache vivi hivi. Ni kwa sababu wamekuja katika kisima cha uzima kuchota maji ya chemchemu ya uzima mahali hapa. Kwa ujazo wa Roho Mtakatifu tujaze. Mhudumu na mhubiri wetu, mchungaji wetu Remareka Kibasisi atakapokuja kwa ajili ya kuumega mkate wako Bwana, tuone chemchemi ya uzima mioyoni mwetu. Mungu wa pekee, mjaze hekima na maarifa. Unapompatia nafasi ya kutambua kusanyiko hili, alipatia sawasawa na hitaji ya mioyo yetu. Mungu wa pekee, tunaamini utakuwa nasi mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, kwa imani tukiamini ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi kupitia jina la mpendwa wako na rafiki yetu Yesu Kristo. Amen.
Na wote wakao ndani yake. Wewe, mimi na kila kitu tunachokiona ni mali ya Bwana. Kwa sisi si wamiliki. Anayemiliki ni yeye aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapokwenda kumtolea matoleo Mungu wetu ambaye ni mmiliki wa vyote, elewa ya kwamba wewe hauna chochote na mimi sina chochote. Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba na Mungu wetu, wewe ambaye ni mmiliki wa kila kitu, saa imefika, wana wako na binti zako tunakwenda kutoa, kila mmoja kwa kadri ambavyo umembariki, kila mmoja kwa kadri ambavyo umemjalia. Sasa Bwana, kubali matoleo yetu, kubali mioyo yetu pia. Asante kwa sababu tunatoa kwako na wala si kwa mwingine awaye yote. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba kwa imani, amen.
Kweli yu mwaminifu Baba yetu, hakuna kizuizi chochote. Hageuki ahadi za milele, tabia yake hata milele. We u mwaminifu, we u mwaminifu, kila siku naona rehema. Chochote nitakacho unanipa, we u mwaminifu kwangu Bwana. Wakati wa kiangazi na mvua, jua mwezi, nyota vyatangaza, pamoja na uumbaji wa tangaza fadhili zake hata milele. We u mwaminifu, we u mwaminifu, kila siku naona rehema. Chochote nitakacho
Asifiwe. Nimesimama kama mwalimu wa watoto. Halo? Halo? Kwa hiyo hata uongeaji wangu mnivumilie. Nimekuja na vitu kadhaa. Wengine wakafikiria kwa vile na mwili wangu napaswa niwe na hivi vitu. Halo? Ila ni sehemu mojawapo ya somo langu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimekuja na Biblia. Nimekuja tena na bahasha. Halo? Somo langu lina kichwa kinachosema fanya uchaguzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watoto huwa tunapenda kuimba. Tutaimba wimbo namba 197, vitabu vikubwa. Beti la kwanza na chorus. Anipenda ni kweli, Mungu anena hivi, sisi wake watoto kutulinda si zito. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, hupenda Mungu amesema. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakukaribisha sasa sisi kama watoto, tubariki, tueleweshe katika jina la Yesu, amina. Somo letu linasema fanya uchaguzi sahihi. Naomba wale watoto mfike, mchague hivi vitu ambavyo nimekuja navyo leo. Halo? Nimesema nimekuja na, lakini pia nimekuja na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto karibuni. Meza yangu ni ndefu, kwa hiyo na nyinyi muwe warefu. Kweli hupenda Mungu amesema. Na watoto wawili niliwaandaa. Yesu Mwokozi. Naomba uchague wewe mtoto ambaye nilikuandaa. Ananipenda kweli, hupenda Mungu amesema. Yesu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wameshachagua. Halo? Mmoja ameondoka na ile zana nzuri, lakini pia mwingine ameondoka na simu. Halo? Watoto tunapenda simu, lakini pia watoto tunapenda kula. Wameniachia Biblia, wameniachia na bahasha kwa ajili ya sadaka. Somo langu linasema fanya uchaguzi sahihi, lakini fungu letu linatoka katika kitabu cha Yoshua 24:15. Aliyefuata naomba tusomee. Yoshua 24:15.
Yoshua 24:15 anasema kwamba nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Wazazi, ninaomba tufundishe watoto kumtumikia Bwana. Tufundishe watoto kumtumikia Bwana. Amina. Tusiwafundishe watoto mambo ya dunia. Tusiwafundishe watoto mambo ya hapa tu. Tusiwafundishe watoto wetu mambo ya simu, ila tumfundishe kumtumikia nani? Tumfundishe kumtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani?
Kama watoto tutamtumikia nani? Basi Mungu atubariki.
Karibu sana. Tunakukaribisha sana, karibu sasa uongee nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Naona nimekuwa mrefu. Mjambo wote wapendwa wa Magole Estate. Kweli hii ni Magole Estate, maana naona huko mashamba, naona mifugo, naona wanadamu pia. Bwana asifiwe sana. Hii ndio Magole Estate, mahali ambapo kanisa linajengwa. Haleluya. Nimefurahia sana, nimeambiwa ndani ya wiki 3 tu hii ofisi imejengwa, wiki 2. Bwana awabariki sana. Nikapiga hesabu, hili kanisa likijengwa kwa spidi hii hapa, hili kanisa unazidisha hii mara ngapi, litajengwa kwa muda kiasi gani? Miezi 2. Mzee wa kanisa anasema miezi 2. Hebu Mungu awabariki sana. Mzee Mugasa, Bwana awabariki na timu yote mlioshirikiana. Injinia Herieri, Bwana akubariki sana, na wengine wote waliohusika katika uanzishaji wa msingi huu mzuri wa kanisa la Magole Estate. Mzee Oro, Bwana awabariki sana. Mama yangu, Bwana akubariki sana, na wale washiriki wote wa hapa. Haleluya. Basi tuombe. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya kuzungumza na watu wako. Jaze Roho Mtakatifu na utujaze sote pia, ili tuweze kula mkate wa uzima. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Nashukuru wanakwaya, wageni wetu waliofika, waliotangulia kuimba. Nashukuru kwa kwaya wenyeji, kwaya ya Dumila Central, Bwana awabariki. Ninashukuru kwa mhubiri wetu wa watoto, Bwana akubariki sana madam. Nashukuru kwa wahubiri wenzangu, ninaona Mzee Kisumo pamoja na mwinjilisti Habu. Haleluya. Punga mkono. Haleluya. Na mzee wangu wa kanisa, Bwana awabariki sana. Sasa kwa sababu muda wetu umeenda sana, nitakuwa na somo fupi. Na somo hili linasema njia kuu mbili za mafunuo ya Mungu. Burekebisha hiyo. Naona inapiga wangu. Njia kuu mbili za mafunuo ya nani? Ya Mungu. Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mwaminini Mungu, waaminini na nani? Manabii. Kuna njia nyingi sana za ufunuo wa Mungu ambayo ni mawasiliano yake kwa wanadamu. Wakati Mungu alipoumba dunia hii, kabla ya dhambi kuingia, mwanadamu alitembelewa na kuzungumza na Mungu uso kwa uso katika bustani ya Edeni. Unaweza kusoma Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, utaona Mungu anamuumba mwanadamu akuzungumza naye pasipokuwa na pazia wala kificho. Hata Mwanzo 3 fungu la 8 anasemaje? Anasema hivi, Mwanzo 3 fungu la 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mwanzoni Mungu alikuwa akija wanamlaki, lakini sasa wanajificha. Tatizo ni nini? Dhambi imeleta ukuta wa utengano. Dhambi imemtenganisha mwanadamu na Mungu wake. Kwa hiyo ikabidi Mungu atumie njia zingine mbadala. Baada ya kuingia kwa dhambi na kuvunjika lile daraja la mahusiano na mawasiliano kwa sababu ya uhasama, yale mawasiliano yalivunjika. Watu walimuogopa Mungu na kumhofu. Watu walimuogopa Mungu na kumhofu. Unaweza ukasoma Isaya sura ile ya 59 fungu lile la pili. Isaya 59 fungu la pili. Anasema hivi: lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Maovu, dhambi imetutenga na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kuna njia kuu mbili. Njia ya kwanza inaitwa ufunuo wa ujumla. Ufunuo wa nini? Wa ujumla. Huu ufunuo unafahamika kwa wanadamu wa mataifa yote, wa kila kabila, lugha na nini na jamaa. Njia mojawapo ni uzuri wa viumbe hai na uumbaji wa ulimwengu wa asili. Uzuri wa viumbe hai na uumbaji wa viumbe vya nini? Vya asili. Kwa mfano, ukiona ua limechanua, linavyotabasamu ua, haleluya. Alafu linatoa harufu nzuri. Bwana asifiwe sana. Alafu linatengeneza kanekta kazuri, linatutangazia Mungu ni upendo. Bwana asifiwe sana. Hata majani yanapochipua, miti inayumba yumba, zinatutangazia upendo wa nani? Wa Mungu. Alafu inatapika hewa. Miti mchana inatapika hewa. Tunavuta hewa, tuko hai kwa sababu ya miti. Bwana asifiwe sana. Viumbe asili vinatangaza upendo wa nani? Wa Mungu. Siku moja nikaona ndege anaimba wewe tu tu tu, wewe tu tu tu. Sasa kijana akawa anatembea na manati, akataka kumpiga kamanati kale kaenda juu lile, alimanusura ndege afe, lakini kakaruka kakaenda kwenye mti mwingine, alafu kakaanza kuimba wewe tu tu tu, wewe tu tu. Haleluya. Vyenyewe hey, Bwana asifiwe sana. Vinafurahia tu maisha, hamna muda wa kulalamika. Usipoteze muda wako kuhuzunika na kulalamika, furahia maisha. Bwana asifiwe sana. Viumbe vya asili, kazi za mikono ya Mungu, vinatangaza. Ayubu sura ya 12 fungu la 7 hadi fungu la 10. Ayubu sura ya 12 fungu la 7 hadi 10. Lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakuambia. Ndege ndio wanaitwa nyuni. Au nena na nchi, nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia. Katika hao wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya? Bwana asifiwe sana. Ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote. Bwana asifiwe sana. Wote wanapumua kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Haya, ukiamka usiku, Zaburi 19 fungu la kwanza hadi la 3, anasemaje mtunga Zaburi? Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani, lakini sauti yao imeenea duniani mwote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaendelea zaidi, lakini hata mbingu zinahubiri utukufu wa nani? Wa Mungu, aliye chanzo cha uhai, aliye chanzo cha nuru, aliye chanzo cha rehema na neema. Fungu lingine, Warumi sura ya kwanza fungu la 19 hadi 20. Warumi anatuambia nini mtumishi wa Mungu Paulo? Warumi sura ya kwanza fungu la 19 hadi 20 anasema hivi: Anasema kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na uzuru. Bwana asifiwe sana. Hakuna uzuru kwa mwanadamu. Wanadamu wote wanajua Mungu yupo. Haleluya. Lakini kuna changamoto moja tu, hivyo viumbe vya asili vinaonyesha ukatili. Wanyama wamekuwa wakali mno. Kwa hiyo kuna kasoro kidogo, majanga. Ile bahari tunayoifurahia kule Dar es Salaam inageuka, inaumuka, inakuwa tsunami. Mvua inayoleta neema inageuka, inakuwa gharika. Watu walio mabondeni wanabebwa. Tayari tena tishio. Wanadamu wanashindwa kusoma upendo wa Mungu vizuri kwa sababu ya viumbe hai. Vinawaonyesha tu kwamba Mungu yupo na ana uwezo, lakini havina ukamilifu. Lakini kuna njia nyingine ya kuonyesha upendo wa Mungu, ni pendo katika mahusiano ya kindugu. Upendo katika mahusiano ya nani? Ya kindugu. Ufunuo wa upendo wa Mungu kwa njia ya familia na mahusiano mema ya jamii. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya 18 fungu la kwanza hadi 4. Samueli wa kwanza 18. Sababu mimi ndio mwenye mic, mimi nitasoma yote leo mafungu, nitafanya kila kazi. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nayo Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Bwana asifiwe sana. Upendo wa ajabu, eh? Marafiki sare sare maua, utazani mapacha, kumbe huyu ni wa Yese, huyu ni wa Sauli, lakini wanapendana. Hata leo kuna watu wanapenda kuambatana. Haleluya! Hata mume na mke, si ndio maana wanaambatana? Nashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote,
Sijui pingamizi lolote
ili mimi nisitengane.
ili mimi
Na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi
Haleluya! Si ni upendo huo jamani? Alafu watu utaona sasa watu wote wanafurahia, shangwe na vigelegele, wanafurahia. Haleluya! Ni kitu kizuri hicho jamani. Wale ambao bado msichelewe. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kuna raha ya ajabu katika ndoa. Ila wengine ndoa zimegeuka jehanamu. Badala ya kuwa mbingu ndogo inakuwa joto ya jiwe. Badala ya kuwa ndoa inakuwa nini? Ndoana. Si ni hatari? Wameingia kwenye gereza. Inakuwa ufirauni, Misri, wa Farao wa Misri na mtumishi wake Israeli. Shida kubwa ipo. Lakini bado katika ndoa ambazo ni zinawakilisha, ukisoma Samueli wa pili sura ya kwanza fungu la 26, hebu angalia anavyosema Samueli wa kwanza, Samueli wa pili samahani, sura ya kwanza fungu la 26. Bado anaelezea ule upendo kati ya Daudi, anamlilia Jonathan. Jonathan alipofariki, Daudi analia. Daudi, hebu sikiliza Daudi analia. Anasema, nimesikitika kwa ajili yako Jonathan ndugu yangu. Ulikuwa ukinipenda sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupitia upendo wa kupita upendo wa wanawake. Wanawake kumbe ndo wanakuwa na upendo. Hey, haleluya. Anasema upendo wako ulizidi upendo wa nani? Na ndio maana wanaume wanaambiwa, enyi waume wapendeni wake. Wanaume wanakuwaga wamepungukiwa. Yaani mwanamke akikupenda na kuzimikia na kupenda mazima. Sasa ndio maana yeye anaambiwa wewe uwe na wewe uwe mtiifu. Wanakuwaga wakaidi kaidi. Lakini kwa upendo tu imetosha. Haleluya. Ila wanaume ndio wanaambiwa wapendeni nani? Haleluya. Ukishaona kile kiumbe kizuri kinastahili kuwa kissed na kukumbatiwa na kuambiwa maneno mazuri, sio maneno magumu magumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo upendo ulikuwa unaonyesha ni upendo wa Mungu.
Upendo katika jamii, asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni nini? Ni upendo. Mahusiano katika jamii, watu walipendana, walikuwa tayari mtu kufa kwa ajili ya ndugu yake. Unaonyesha upendo mkubwa wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini bado kuna chuki, husuda na mahusiano mabaya katika jamii. Wanadamu wameshindwa kuaksi. Ndio maana hebu angalia, Kaini na Habili ni ndugu wa damu, baba mmoja mama huyu, lakini mtu anamuua ndugu yake. Changamoto hiyo kubwa sana. Haya, kitu kingine ambacho Mungu anaongea na dunia ya leo inaitwa historia njema ya wokovu katika ulimwengu. Historia ya ulimwengu, ufunuo mkuu wa Mungu, upendo wa Mungu umeonyeshwa kupitia matukio makubwa na muhimu katika historia ya wanadamu yanayodhihirisha utendaji mkuu wa Mungu ili wanadamu wote wamjue na kumshukuru na kumtukuza. Kwa mfano, zamani watu walikuwa na sherehe za mavuno. Wana sherehe za nini? Za mavuno. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameonyesha upendo wake mkubwa kwao. Matendo 14 fungu la 15 hadi 16. Matendo 14 na 5 hadi 16. 15 hadi 16. Anasema hivi: akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, tuwahubiri habari njema ili mgeuke na kuacha haya mambo ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiachia pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Bwana asifiwe sana. Chakula na nini? Na furaha. Anawapatia wanadamu matendo makubwa. Kuna kipindi Waisraeli walikuwa wanakimbizwa na Firauni wa Misri, wakamlilia Mungu katikati ya milima miwili na bahari ya Shamu. Na walipomlilia Mungu, Mungu akawaambia msiogope. Mungu akatenda jambo kubwa, akafungua mlango wa bahari, wakapita katikati, akawabatiza. Walipovuka ng'ambo, Waisraeli wakaimba wimbo wa ukombozi. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo makubwa sana na majanga yaliyo katika historia, lakini Mungu akawaokoa watu wake. Anasema uniite nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Hiyo ni Zaburi 50 fungu la 15. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana Mungu ameingilia kati. Hata katika Zaburi 34, soma sura yote, anasema onjeni muone Bwana yu mwema. Bwana ni mwema sana. Kwa hiyo matukio ya historia yanamtukuza Mungu, lakini kuna mengine matukio mabaya katika historia, matukio mabaya, vita, ujambazi, unyang'anyi. Historia imejaa, kama ilivyojaa mambo mema, imejaa pia mambo mabaya. Tangia wanadamu wale tunda la ujuzi wa mema na mabaya, historia imejaa matukio mabaya, uhaini, mauaji na kadhalika. Kama pale Herode anapokwenda na waangamiza watoto wachanga wa Bethlehemu, historia imejaa matukio mabaya. Rama, Raheli akalia kulilia watoto wake. Lakini katika ufunuo wa ujumla ya mwisho inaitwa sauti ya dhamiri au uzoefu wa furaha, tumaini na amani moyoni. Ni ufunuo wa Mungu ulio hai kwa watu wote kupitia mawazo mema, sauti ya dhamiri. Ukitaka kutenda jambo baya nakwambia hapana, usitende. Uzoefu wa mwanadamu na hisia za kutambua uwepo wa ukaribu wa Mungu. Kama Yosefu anaposhawishiwa na mke wa Potifari. Mke wa Potifari bila shaka ni mzuri, na Yusufu naye ni mzuri, na yule mama akawa anamvutia vutia, akamwambia kwani wewe uko nomo kweli? Uko mwanaume wa maana, uko nomo? Lakini Yusufu badala ya kuona ile akasema, nifanyeje dhambi hii kubwa, nimkose Mungu na nimkose Bwana wangu. Haleluya. Dhamiri, sauti ya Roho Mtakatifu moyoni. Hiyo dhamiri wamepewa wanadamu wote, ila shida, janga kubwa ni kwamba wanadamu wanaenda wanachoma dhamiri mpaka haisikiki. Wanadamu, ufunuo ule uhai ule unakatika, mawazo mema, sauti ya dhamiri, kutambua uwepo wa Mungu na kadhalika. Sasa dunia Imekuwa wabaya, watu wamekuwa wakali, wagumu, wasiomcha Mungu, makafiri. Sasa kuna njia nne za ufunuo wa pekee. Baada ya kasoro ya zile kasoro zilizoonekana katika njia za awali, kuna ufunuo unaoitwa ufunuo wa manabii. Hiyo haikosei. Bwana asifiwe sana. Nyingine, ujio wa nabii mkuu kuliko wote, ujio wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu akafanyika mwili. Na ya tatu ni roho ya unabii. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu hakosei. Na hii inaitwa roho ya unabii. Kwa mfano, kuna mjumbe wa Mungu anaitwa Ellen White, nitawasimulia vizuri. Alikuwa ni binti ambaye Mungu amemjalia karama za kipekee. Na katika Agano la Kale kulikuwa na manabii walioandika na wale ambao hawajaandika, lakini wote waitwa manabii wa nani? Wa Mungu. Lakini njia ya nne inaitwa kumulikiwa, illumination na Roho Mtakatifu. Ni ufunuo ulio hai na endelevu ambapo Mungu hunena na watu wote wakiwemo vijana wa kizazi cha leo kwa njia ya ujazo wa Roho Mtakatifu aliyeahidiwa na Yesu Kristo ili kutuongoza katika kweli yote na katika kumfahamu Mungu. Bwana asifiwe sana. Naenda kuelezea katika hizo njia nne, naelezea kimoja baada ya nyingine. Ufunuo kwa njia ya manabii. Sasa mwanadamu amefanya dhambi, hawezi kuongea na Mungu moja kwa moja. Mungu anachagua baadhi ya watu katika jamii atakaowapatia ujumbe ili waufikishe ujumbe huo kwa wanadamu wenzao. Hesabu sura ya 12 fungu la 6. Hebu soma mtu wa Mungu. Basi kama umechelewa mimi nasoma. Hesabu 12 fungu lile la 6. Anasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Atajifunua kwetu kupitia nani? Manabii, kwa njia ya maono na kwa njia ya nini? Ya ndoto. Hao ndio watu wa Mungu. Na wakati mwingine wanapewa ujumbe mzito, hata ujumbe unawalemea, lakini bado wanaenda wanasimulia. Bwana asifiwe sana. Wanawaambia watu maneno ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hao wanaitwa manabii. Anasema wasikilizeni manabii, ndivyo mtakavyofanya nini? Mtakavyothibitika. Mtakuwa salama salimini. Tutakuwa salama salimini tukitii manabii. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba Yehoshafati anasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, waaminini, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana asifiwe sana. Mtakavyofanikiwa. Manabii ni ufunuo usioanguka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alinena kupitia manabii walionena kwa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Lakini nabii mkubwa kuliko wote anaitwa Neno. Yaani yeye mwenyewe ni Neno. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuja katika mwili wa kibinadamu akawa mkuu wa manabii wote. Ufunuo ulio ngazi ya juu kuliko zote alizowahi kupewa mwanadamu kwa kuzaliwa, maisha, kifo na ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anayetangaza upendo wa Mungu kikamilifu. Yeye ndiye hana makosa, hakosei. Neno la Mungu halikosei. Kupitia manabii halikosei. Na wale manabii wanapoandika maneno ya Mungu yanakuwa na mamlaka. Lakini neno sasa, maana wale manabii wanatangaza neno lisilokosea, lakini wao wanakosea. Lakini neno halifanyi nini? Lakini sasa Yesu mwenyewe yeye akaja ambaye ni neno, alafu hakosei, hakufanya nini? Dhambi. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye ukamilifu wa ufunuo wa Mungu wa hali ya juu. Kwa hiyo Yesu Kristo anapokuja hapa duniani, ukisoma Waebrania sura ya kwanza fungu la kwanza hadi 3, anasemaje? Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Anasemaje? Kuna aliyeona hiyo?
Anasema hivi, Waebrania 1 sura ya kwanza.
Anasema kwamba Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika Mwana.
Mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika nani?
Katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndio. Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu Kristo ni ufunuo wa hali ya juu ambao Mungu amempatia nani? Mwanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani?
Ulimwengu naye pekee
Ili kila mtu amwamini asifanye nini?
asipotee na uzima wa milele.
Bali awe na nini? Uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yeye ndiye anaitwa Neno. Neno. Haya, Yesu amekuja miaka 2000 iliyopita na ameishi na akatenda matendo ambayo mwanadamu alimuelewa Mungu kikamilifu. Maana yeye ndio ufunuo wa Mungu, wa utukufu wa Mungu. Mwana wa pekee atokaye katika kifua cha nani? Cha Baba.
Baba.
Amejaa neema na nini? Na kweli. Alikuwa ni mtu wa upendo, ni mtu wa huruma, mtu wa kujali watu. Yesu amewakilisha sura ya Baba. Ndio maana anasema aliyeniona mimi amemuona nani? Baba. Haleluya.
Amina.
Ukamilifu wa ufunuo wa Mungu. Haya, kuna kitu kinaitwa roho ya unabii. Roho ya nini? Ya unabii. Katikati ya historia, kati ya ujio wa Yesu Kristo na kizazi hiki cha siku za mwisho, Roho wa Mungu hakuacha kanisa lake. Alikuwa ana watu aliowachagua kuzungumza na sisi kupitia wao. Kwa hiyo roho ya unabii, soma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17.
Anasema kwamba joka akamkasirikia yule
Joka akamkasirikia nani?
mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia
Ehe. Wazao wake waliofanya nini? Ehe.
wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ehe. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa nani?
Yesu.
Hivi ushuhuda wa Yesu ni nini? Takumbuka Yesu anasema atatuletea Roho Mtakatifu, yeye ndiye atakayemshuhudia, si ndio? Kwa hiyo ushuhuda wa Yesu ni nani? Hebu soma Ufunuo 19 fungu la 10. Ufunuo 19 fungu la 10.
Fungu la 10 anasema kwamba nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ehe. Ehe.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akamwambiaje? Kwa sababu gani?
Mimi ni mjoli wako
Na malaika huyu anamwambia Yohana kwamba mimi ni mjoli, mimi ni mtumishi tu kama wewe. Ehe.
ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Walio na ushuhuda wa nani?
Wa Yesu.
Ehe.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Msujudie Mungu. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini?
Ya unabii.
Ya unabii. Sasa huyu binti akiwa na miaka 17, Ellen White, Mungu alimpatia kipawa cha unabii. Ni kipawa cha pekee sana, ili kutia moyo kanisa la Mungu lililosalia, kanisa la siku za mwisho, lile kanisa ambalo Yesu alisema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utafanya nini?
Utapoa.
Utapoa. Watu wataongezeka maasi, wakiasi sheria za Mungu. Ndio maana anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita na wazao wake waliosalia, wanaozishika amri za Mungu na ushuhuda wa nani?
Wa Yesu
Na tunaambiwa ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini?
ya unabii.
Roho ya unabii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa huyu binti akiwa kwenye njozi, na wasimulia kitu ambacho hata wanasayansi wamejaribu kumpima, akaonekana kwamba huyu ni nabii wa Mungu, kwamba manabii hawakuishia Agano la Kale na Agano Jipya. Maana Yesu anasema nitaendelea kuwatuma manabii mpaka mwisho wa nini? Wa wakati. Ila manabii wa uongo nao watakuwepo. Anasema jihadharini na manabii wa nini?
Uongo.
Wa uongo. Sasa manabii wa uongo wakiingia kwenye njozi wanapumua, lakini nabii wa kweli anasema kama Danieli, pumzi inatoka ndani yangu.
Na anaweza kawa na njozi hata masaa 9 hapumui. Huyo binti wakaja wakapima, wanaume wasomi wakaleta kioo. Mtu anayepumua ukiweka kioo utaona mvuke. Sasa wakaweka mbele ya pua yake, wakapima, hakuna mvuke, hapumui. Kama njozi itaenda masaa 12, hapumui masaa mangapi? Hebu wewe ujaribu, unakufa. Kobe. Yeye hapumui, na Roho wa Mungu anamuongoza, anampeleka mbinguni, anamhamisha, anaenda katika ulimwengu wa nuru. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani? Hiyo ndio dalili inayoonyesha kwamba Mungu ana uwezo wa kumfanya hai mtumishi wake hata bila kutegemea mazingira, kuvuta hewa. Musa alikaa siku 40 bila kula. Siku ngapi?
40.
We jaribu. Inahitaji neema maalum ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akina Elia, Yesu Kristo mwenyewe siku 40. Na shetani anakuja anamwambia, sasa umechoka na una njaa, geuza mawe yawe nini? Ikiwa we ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe nini? Yesu akasemaje? Mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa neno litakalo kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Sasa kilichonishangaza zaidi, anakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Akiwa kwenye chumba hicho cha maombi, kuna mtu mmoja alifungua macho, alikuwa hana imani kwamba Mungu anaongea naye, akafungua macho. Wakati wanaomba, wakaona mduara wa nuru unashuka kutoka mbinguni ukaanguka juu yake. Ulipoanguka juu yake, mtu huyo akasema amina, amina, haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na sasa anaposimama ile, wakati mwingine anashika Biblia akiwa kwenye njozi, anashika Biblia na anakuwa na superhuman, ana nguvu isiyo ya kawaida ya binadamu. Yaani akitembea hivi hata wanaume 10 washike huu mguu, anawanyanyua kama mpira tu. Yaani ana nguvu isiyo za kawaida. Yaani kuonyesha kwamba Mungu sasa ndiye anamtawala, Mungu ndiye anayemuongoza katika njozi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akaandika vitabu zaidi ya 100 na akaandika peji nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio inaitwa vitabu vya roho ya nini? Ya unabii. Lakini kuna ahadi ya Mungu kwa siku za mwisho. Ahadi ya Mungu kwa siku za mwisho ni kwamba wanadamu wote watakaomkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanajazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Soma Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 28 na 29.
Yoeli 2:28
Na 29.
anasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Anasemaje? Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye, ndio
na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
waume kwa wake watafanya nini? Hebu watoto wote wasimame.
wazee.
Watoto wa kiume na wa kike, muje hapa. Muje wote hapa. Si unaona hao, hili jeshi hili. Si unaona walivyo wengi? Hey. Sasa mtakapoanza kuomba na kumtafuta Mungu kwa bidii, hili jeshi, njooni mpaka huku. Siku moja serikali za Skandinavia, njooni, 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 zikapiga marufuku, hamna kuhubiri habari za kurudi kwa Yesu, maana unawaogopesha watu. Kwa hiyo watu wazima wakaambiwa ni marufuku kuhubiri kwamba Yesu anafanya nini. Wakati huo Roho wa Mungu alishuka sana kwa wingi, na watu wakawa wanatangaza Yesu anakuja, Yesu anakuja, mjiandae. Serikali wakasema oh, marufuku, hamna kusema Yesu anafanya nini, anakuja. Sasa wakubwa wakanyamazishwa, kama kule hekaluni wakubwa walinyamazishwa, watoto wakawa ndio wanasema Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya. Serikali ilivyopiga marufuku, wakashangaa hawa watoto ni watoto wa kawaida, wakaanza kusimama, Yesu anakuja, wanahubiri kwa nguvu. Watu wazima wanafanya nini? Wanatetemeka. Sasa serikali haiwezi kuwakamata watoto, serikali ikaishiwa, ikatekewa. Wanasimama wanasema, kwa maana jinsi hii, hebu sema, kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanaye pekee,
hata akamtoa mwanaye pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwamini
asipotee,
asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Bwana asifiwe sana. Haya, mrudi wanangu. Haleluya. Hebu soma hilo fungu, rudia tena.
Anasema itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Itakuwa ndio nitamimina roho yangu juu ya wote wenye Ehe.
Wenye mwili. Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto,
Mmeona eh? Ehe. Wazee wataota nini?
ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Hivi mzee ni ngoja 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 ngoja. Mzee kuliko wote hapa ni nani? Eh? Oro uje. Mugasa uje. Huyu mzee mwenye upara uje. Na wakike pia, wazee wa kike mje. Muje. Haleluya. Hey, wazee wa kiume na wa kike, mama mwenye nguo za Kimasai zile, njoo. Hey, wao sio watoto tu, hata hao nao wanafanya nini? Bwana asifiwe sana. Wataota nini?
Ndoto.
Mzee umeota leo?
Ndiyo, nimeota.
Haleluya.
Nimeota.
We, yani kila mtu anaota. Mama, wewe ulionyeshwa nini kuhusu hili kanisa?
Niliota ndoto Bwana anakuja, anasoma kitabu kizuri, watu wote wamesimama kungojea hukumu.
Haleluya. Mzee Oro, hebu niambie unavyoota otaga.
Mara nyingi sijui maana ya ndoto, maana huwezi kupanga utaota nini, na wakati mwingine hatuna watafsiri wa ndoto zetu. Ukiota inapita inaenda, na huwezi kupanga kwamba leo niote nini. Hayo ni mambo ya Mungu anajua.
Sasa kama hujui kutafsiri ndoto, mwambie Mungu, ya nini sasa kunionyesha? Nisaidie niweze kutafsiri. Utashangaa umekuwa nabii na wewe. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Barikiwe sana. Ehe, wazee
Wazee wataona maono.
hapana. Maono ni ya vijana. Wazee wao,
Wazee wenu wataota ndoto.
wazee wataota nini?
Ndoto.
Ndoto. Vijana.
Wataona maono.
Haya, vijana wote ambao hawajaoa na kuolewa, simama. Vijana wale ambao wameweka maisha yao wakfu kwa Bwana. Kama hujaoa na kuolewa, wewe ni kijana. Haleluya. Mbona vijana mnaniangusha? Simama. Simama! Vijana simameni. Wewe umeolewa? Mimi ni kijana. Wewe ni kijana. Vibinti binti vyote mje huku na vijana msimame. Vijana mko wapi? Mnaniangusha. Vijana mna nguvu. Hii kwaya ina vijana wengi. Simameni. Wewe mna sita sita, njooni huku. Yani vijana mna nguvu alafu mmelala. Sasa ndio nini sasa hii? Haleluya.
Amina.
Hawa wao wanaona nini? Maono.
Ndio.
Wanapojiweka wakfu kwa Mungu wanakuwa kama Daniel na wenzake katika chuo kikuu cha Babeli. Bwana asifiwe sana. Wewe una njozi gani kuhusu maisha yako na kuhusu kanisa na kuhusu maisha yako? Hebu sema rafiki yangu.
Mimi na njozi ya mauti.
Hey. Sio njozi ya kuja kwa Yesu jamani, una njozi ya mauti tena. Wewe unaonaje maisha? Unaonaje haya maisha unayoishi na tunakoelekea?
Mimi naona maisha yangu kwenda kumtumikia Mungu na kumwabudu.
Amina. Binti yangu, hebu wewe niambie. Wengine naona wanakimbia, wewe ni jasiri simba. Ehe.
Naona maono wa kwenda kwa Mungu.
Amina.
Amina.
Wewe unaona maono gani?
Naona naenda kumtumikia Mungu.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema vijana wana nini?
Wana nguvu.
Nao wamemshinda nani?
Shetani.
Mnamshinda nani? Wewe mbona unakimbia? Wewe unamshinda nani? Wewe unamshinda nani?
Shetani.
Haleluya. Wewe umemshinda shetani?
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda nani? Basi mrudi vijana wangu. Sasa Wazee wao wanaota ndoto, wameishi kwingi, wameona mengi, sasa wana playback yale maisha waliyopita, na katika hiyo wanapata ndoto. Haleluya. Vijana wao bado wana hamu na maisha yanayokuja, wana hamu ya kujua yanayokuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaunganisha wenye macho ya mbele na wenye macho ya nyuma. Wazee wana macho ya nini? Kisogoni. Vijana wana macho ya wapi? Ya mbele. Basi mtumishi wa Mungu anasema tuchanganye huduma za wazee na za nani? Za vijana, ili waone kote. Nimeshawahi kuona pundamilia wanavyokaa kiulinzi. Wanasema kwa sababu sisi tunawindwa na simba muda wote. Utaona pundamilia wengine wameangalia huku, wengine wameangalia huku, wengine wameangalia huku, na wengine wameangalia. Atakayeona tu simba ananyemelea, maana simba hana kishindo, ananyata. Atasema pia. Wengine wote wamepata alamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka tuunganike, wazee na nani?
Vijana, wanawake.
Wanaume na nani? Hebu malizia fungu bwana.
Fungu la 9 anasema kwamba 29, tena juu ya watumishi wenu,
29. Juu ya nani?
wanaume kwa wanawake, kwa wanawake
Wanaume kwa nani? Wanaume na nani?
na mwanamke.
Hebu wanaume simameni wote, hamji hapa ila simameni. Kama wewe ni mwanaume una ndevu, simama, wewe ni mwanaume. Ina maana wewe ni simba, simba dume. Maana simba ndio anakuwaga na ndevu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na masharubu. Haya jamaa na masharubu. Hebu angalia. Jamaa lina masharubu. Haleluya. Sema mzee wangu naye Bramweli yeye kanyoa. Sasa unaharibu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wanaume mkae. Mkuu wao Habu. Haleluya. Na Erieli. Na wanawake. Hebu wanawake wote wasimame. Bwana asifiwe sana. Si unaona wanawake wote? Hebu soma tena, anasemaje kuhusu wanawake?
Anasema tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu
Nitamimina roho wanaume kwa nani?
wanawake.
Wanawake wapelekao neno la Mungu ni jeshi kubwa.
Kubwa
Jeshi kubwa. Sasa wanaume wanakuaga na hali fulani ya kukandamiza wanawake kwamba mnyamaze, msiseme, kwa sababu unajua mtu ambaye hawezi kukimbia mbio huwa anamzuiliaga yule anayeweza. Wanawake wakianza mbio za midomo, wanaume watafiri njiani. Sasa Mungu anasema mkiachilia hilo jeshi, wanaume msizuie zuie, mtaona ulimwengu utajaa neno la Mungu kwa muda mfupi.
fupi,
Kwani wa kwanza kutangaza Yesu amefufuka alikuwa ni mwanaume, mwanamke?
mwanamke
Mwanamke ndio. Yaani alikuwa sema mwendo kasi. Alikuwa mwendo.
mwendo kasi.
Mkishindana kushindana kwa maneno, wanawake watakushinda. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Ila sisi tunawasupport, maana saa nyingine ni waoga. Haleluya.
Amina.
Ila tukisupport, hey, Bwana asifiwe sana, kazi itamalizika. Wanawake mkae, Bwana awabariki sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka hana kundi lolote la kubagua. Habagui jinsia, habagui kabila, habagui lugha na jamaa, habagui kwa misingi ya umri, habagui kwa misingi ya uchumi na anasema watumishi, hata watumishi, wajakazi wote watajazwa Roho Mtakatifu. Habagui kwa misingi ya kiuchumi, Roho Mtakatifu anawashukia wote. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hilo ndio hitaji letu kuu, ili sauti ya Mungu izidi kuwa wazi katika maisha yetu, ili mapenzi ya Mungu yatekelezwe katika maisha yetu. Tumruhusu Mungu atawale maisha yetu, tumruhusu Roho Mtakatifu atutawale. Tunahitaji kuomba mvua za masika zije, mvua za vuli na mvua za masika, ili Roho Mtakatifu atamalaki. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo kazi ikimalizika, Yesu anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakuja. Yesu anakuja kuchukua mavuno. Mavuno ni watu waliokomaa katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tusimame. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema, mchungaji, niombee na mimi nahitaji kujazwa Roho Mtakatifu ili niwe mjumbe wa Mungu kwa kizazi hiki. Nyosha mkono. Bwana, ona hiyo mikono baba yangu. Watu wako wamesalimu amri, Tunakuhitaji, tunamhitaji Roho Mtakatifu atujaze, atumulikie, atuongoze, atuandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Naomba ukatufundishe kweli ya neno lako, ukatuongoze katika kweli yote, ukatufundishe na sisi tuwe walimu, tukawahubirie wengine, tukawatangazia habari njema za wokovu, tukawaongoze watu waje kwako wa kuabudu Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma katika roho na kweli. Kwa jina la Yesu mkombozi wetu, amina. Asante. Bwana awabariki.